Yesu, wewe ni wa kweli.
Wewe Ngai Munene Jehova Ngai.
Katika huduma zetu wewe ni wa kweli.
Wewe Ngai Munene Jehova Ngai.
Katika maisha yetu wewe ni wa kweli.
Twambanĩte tukiuga nĩ Jehova Ngai.
Katika kila kitu chetu maishani mwetu wewe ni wa kweli.
Hakuna kama mfalme wa
Yes, Lord.
Unayasema hakika Bwana unayatimiza.
ajabu.
Eh, Bwana.
Wewe ni Mungu wa kweli katika kila jambo.
We say that you are God.
Yes.
Wekaga maũndũ manene Mwathani,
Mfalme wa ajabu.
Eh,
wekaga maũndũ ma ũtugi, wekaga maũndũ ma ũtana.
Jina lako ni jina lenye nguvu, mfalme wa ajabu. Jina lako limeshinda majina yote Bwana.
Wewe ni Mungu wa kweli katika maisha yetu.
We surrender unto
Yes, Lord.
Tunakupenda sana,
God. Wewe Ngai Munene Jehova Ngai.
tunakupenda sana Yesu. Asante kwa wema wako Bwana.
Asante Bwana, Muumba mbingu na Bwana, kwa ajili ya mfalme wa ajabu.
Pokea sifa Bwana. Asante Yesu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Huihuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa Kwa upendo wako ambao unatupenda nao wiki mzima Baba yetu, tumekuona ukiandamana pamoja nasi, umetupa kibali, umetupa afya, umetupa uzima Baba yetu, na ndio maana siku ya leo tumekuja kukupa sifa za mioyo yetu. Ni asante kwa kutupenda namna hii Baba yetu, tunasema jina lako liinuliwe na liabudiwe. Baba yetu, nakushukuru kwa hii Sunday ambayo umetupea, tunaiweka mbele zako Bwana ili ukaandamane pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kututawala, ukaweze kutawala mafikra zetu, mawazo yetu na mioyo yetu, ili tukaweze kusikia jinsi ambavyo Bwana anataka kutusikia kutoka kwako. Dakika hii Bwana, tunapoenda katika kipindi cha Bible study, tunaomba Bwana ukaweze kuongea na mioyo yetu, ili Bwana tukaweze kutii neno lako kadri na mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako Baba yetu. Tunakabidhi kila memba wa hii church ambayo ako nje Bwana, Mfalme wa mbingu anakuja kusikia neno lako, ukaweze Bwana kumleta salama, na ili Bwana akaweze kusikia mahusia yako na maisha yake katika jina la Yesu. Tunakuinua na tunakuabudu tukisema ya kwamba wewe ni Bwana, na ni katika jina lililo kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba kushukuru na hata kuamini. Amen.
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Thank you. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Naona wengine hawajainua mkono. Hallelujah. Amen. Nashukuru Bwana kwa asubuhi njema ambayo Mungu ametupatia. Amekuwa Mungu mwaminifu katika maisha yangu, ameniokoa, na kwa hivyo niko na ushuhuda wa kusema ya kwamba Bwana anaokoa na pia huwa anadumisha. So this morning niseme ya kwamba Mungu ametutenda mema sababu ametupatia hiyo grace to be where we are today. Mungu ametuneemesha kuwa jinsi tulivyo, kupata nguvu za kupumua, and all what we are doing, it's by the grace of God. Amen. Nashukuru Mungu sababu yeye ni mkuu na huwa anapanga mambo yote. Pia nashukuru our Reverend Pastor Michael, elders of the church, kunipatia funza ya kuweza kuongoza katika Bible study na ili tukaweza kujifunza zaidi katika maandiko. Sio kawaida, lakini it's by the grace. Amen. Ninarudia sana, it's by the grace. Sawa sawa. Sababu topic yetu katika muda huu katika Bible study tunanena kuhusu grace. Tunanena kuhusu grace. Amen. Tunanena kuhusu neema. Na kwa hivyo ukisikia nikisema it is by the grace, ujue ya kwamba niko katika somo letu. Kwa wale ambao hatukuwa nao pamoja siku ya Sunday, tulisema ya kwamba tutakuwa kila Bible study zenye tutakuwa tukijifunza, tutakuwa tukipata mwongozo wetu kutoka kitabu cha Yona, kitabu cha Jona, kutoka chapter 1, na tulisema iko na 4 chapters. Na tutakuwa tukiangalia juu ya neema ya Bwana. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Na tuliweza kuangalia katika kitabu cha Jona, tuliona kuko na sehemu nne ambazo tunaweza angalia ama zile tutaendelea tukijifunza, na tukasema tunaweza waita the stakeholders, tunaweza waita the participants, ama tunaweza pia tukiingia sasa katika kimasomo, wenye huwa wanafanya poetry, tunaweza sema the actors. Okay? Praise be to the name of Jesus. Wale watu ambao wanahusika. Mtu wa kwanza ambaye tulikuwa tunaangalia siku ya Sunday na hatukumaliza ni Jona ama Yona. Mtu wa pili ambaye ama jambo la pili ama mtu wa pili ama akta wa pili wenye tutaangalia ni nchi ama ni mahali pale panaitwa Nineve. Tutaweza kuangalia Nineve ama kwa Kiswahili wanaita Ninawi. Na pia tutaweza kuangalia Mungu mwenyewe.
Tutaweza kuangalia Mungu mwenyewe sababu yeye he is above everything else. Na katika hayo mambo pia sisi we are also actors. Hata sisi wenyewe tumeitwa na diposa tu, maandiko yote ambayo yameandikika ni pumzi zake Mungu na zinatusaidia kuwa kioo katika maisha yetu. Amen. Praise be to the name of Jesus. Na diposa tukasema kitabu cha Jona kinatumika kikiwa mwongozo, haleluya, ya kuweza kuchimbua na kuona neema ya Bwana. Haleluya. Praise be to the name of Jesus. Na tukiweza kujua zaidi juu ya neema ya Bwana, tutajua how to live in God's grace. Amen. Praise be to the name of Jesus. Neema naweza itumia kidogo niseme neema ni an extended favor, ya kwamba favor sijui ni nini, ni kibali chenye umepewa na hukufaa kukipata. Okay? Tuko pamoja? Hiyo ndio neema. Ya kwamba sisi tulifanyika watakatifu kwa njia ya kumkubali Yesu. Naye Mungu alituponya tokana na dhambi zetu, sio sababu tulikuwa wazuri. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Maandiko inasema yet when we were yet sinners, when we were yet sinners. Amen. Mungu akatukomboa wakati tulikuwa bado wenye dhambi. Hallelujah. So hiyo ndio tunaita favor. Wakati hatukuwa tunakubalika, wakati ambapo situation zetu hazikuwa za kupendeza, wakati tabia zetu hazikuwa za kupendeza, zilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, upendo wake ukawa mwingi kwetu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Hiyo ndio tunasema it is an extended favor. That is the grace of God. Wakati huhitaji kusamehewa, Yesu akatolewa ambaye akakuja kutupatanisha na Mungu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. So we receive the grace of God. Hallelujah. So that we may become a person. Praise be to the name of Jesus. So wakati tutakuwa tukinena juu ya neema, ni sio nyakati hizo za Yesu peke yake ambapo the extended favor was. We are saying that our God is the same yesterday, today and forever. What does this mean? Kama Wakristo, maisha ambayo tunaishi, tunaishi katika Mungu. Amen. We do not live for our own. And that's why the Bible says that we may love God with all our might, our soul, and our strength, and that our bodies to praise the Lord. Amen. Praise be to the name of Jesus. And so that means kila kitu ambacho tunafanya ni kwa utukufu wa Mungu. Ni kumaanisha ya kwamba hatuwezi mpendeza Mungu kama hatuambatani na hatuendi katika njia zake. Na sisi kama wanadamu, wakati mwingi tuko katika mwili huu, tunapata ya kwamba kuna wakati tunapata maanguko sababu ya fikira zetu, sababu ya matendo yetu, sababu ya yenye tumeyasikia, sababu ya sheria zingine, unsaid laws in Kenya and unsaid law in our society. Kuna mambo mengine unapata sio kupenda kwako, lakini kuna some other unsaid laws. Praise be to the name of Jesus. Ambazo unapata zinatufinyiria sisi kama Wakristo. Lakini pia hata kama kuna mambo kama hayo yanatendeka, Mungu hajakuua sababu umefanya hiyo. His grace is still on you. Amen. Praise be to the name of the Lord. But now, hata kama wakati mwingi tunaasi, and the Bible says because we have fallen short of the glory of God. Hallelujah. Ni kumaanisha ya kwamba most of times, many a times we do fall. We do sin against God. But God does not kill us. So it is to us, ni sisi tuelewe ya kwamba ni kweli sisi ni wanadamu tu dhaifu. Haleluya. Lakini hata kama tuko dhaifu, Mungu hajatuua. Ako na rehema, ako na that grace. Haleluya. Praise be to the name of Jesus. Yenye ya kwamba hatufai kuonewa huruma, lakini sababu ya the grace of God, he has kept us. Amen. And now we as Christians, kama sisi wa Kristo, how are we supposed to live with that grace? Tuko pamoja sasa? Now, in the olden days, wakati wa the ancient, ama tuseme tu Agano la Kale, tangu mwanzo ulikuwa unaona ya kwamba wakati wote Waisraeli wangeasi, wangekosea Bwana, jambo lile lingine lilikuwa linafuata. Tuseme for example, wakati walianza kuabudu miungu ya sanamu, jambo lile lingine lilikuwa linafuata immediately, adui wao walikuwa wanainuka. Haleluya. Unapata ya kwamba Waanaki wanawainukia na wanaanza kuwapiga. Praise be to the name of Jesus. Na wakati wanapigwa walikuwa wanashindwa. Ni sababu gani? They had to pay for whatever wrong they have done. Praise be to the name of Jesus. Lakini nyakati katika Agano Jipya, wakati Yesu alikuja, maandiko tulisoma katika Wakolosai, tukaona ya kwamba wakati aliajikwa msalabani ni kufuta, alifuta zile sheria. Praise be to the name of Jesus. Kumaanisha sasa hizo sheria sio ya kwamba hazifanyiki, lakini zilifutiliwa tukaingia katika neema. Haleluya. Are we together? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Now, katika sheria za Musa ilikuwa ya kwamba ukinikosea nami nijilipishie. Haleluya. Na ndio tunasema ya kwamba an eye for an eye. Amen. Praise be to the name of Jesus. Sunday wakati mchungaji alikuwa anatufunza, alikuwa anatuonyesha wana wa Israeli wakiwa katika vita. Na tukaona ya kwamba wakati Musa amekaa, Joshua akiwa na jeshi lake wakipigana, kuna kitu walifanya. Musa alikuwa anainua mikono yake ili ushindi upatikane. Praise be to the name of the Lord. So hiyo ilikuwa directly ya kwamba lazima ufanye kitu ili upate ushindi. Tuko pamoja? Tunaelewa? Praise be to the name of Jesus. Ninakurudisha somo la Sunday. Na nyakati katika Agano Jipya sio lazima hata unapata kwamba watu wanakaa, let me use this word, ignorantly, lakini unapata maisha yao inaendelea na hakuna mtu ambaye anaenda kuwajudge ama kuwauliza, na wanaweza kaa hivyo mpaka maisha yao yote ya ulimwengu iishe. Praise be to the name of Jesus. Sababu hakuna mtu ambaye anakuja kukushitua ya kwamba wewe utakufa, ya kwamba kuna vita unapigana nayo. Ni sababu hawajajua tuko katika nyakati za neema. Amen. Praise be to the name of the Lord. Na diposa hili somo letu la asubuhi kuhusu the grace of God ni muhimu sana kwetu kama Wakristo. Sababu gani? Wakati sasa tutaelewa ya kwamba sio ya kwamba tunaishi sababu ya vinye tuko wazuri. Haleluya. Hatuishi sababu tunafanya mambo mazuri, ya kwamba hujafikia kiwango umefikia sababu ya wema mwingi ambao umefanya. Ni kwa neema ya Mungu imetufikisha. Amen. Praise be to the name of the Lord. Na sasa tukiweza kuelewa hivyo, tutaweza sasa kuingia kujua tutaishi vipi katika neema. Praise be to the name of Jesus. Asante sana Mr. Mwangi. Tunasoma Jonah 1:2, Jonah mstari wa kwanza tuende mpaka wa 8. Najua masaa yetu ni kidogo, somo letu siku hizi ni kubwa. Arise. Wacha nianzie mstari wa kwanza. Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry out against it, for their wickedness has come up before me.
Unaona ya kwamba ubaya, uovu wa Nineve umefikia Mungu. Okay? Amen. Lakini Mungu akiwa katika kiti chake cha neema amemwamsha Jona ili aende mahali pale. Unaona neema mahali inaingilia. Sio ya kwamba wao wametubu ili atumane. Wao bado wako katika dhambi, wako katika shughuli zao za dhambi. Hallelujah. Na by the way, Nineveh ilikuwa the worst city next to Sodom, yenye ambayo ilikuwa na uovu mwingi. Hallelujah. Na by the way, hata kama tunaendelea kitabu cha Jona, hata kama walitubu, waliendelea tena kutenda dhambi na wakaangamizwa. Hallelujah. Tuko pamoja? Ushasoma kitabu cha Mika? Kitabu cha Mika, Reverend, si Mika yote inalilia Nineve. Kutoka chapter 1 mpaka chapter 3 of Mika ni Nineve tu. Ukiingia chapter 3 ya Mika, unaona sasa venye maanguko ya Mungu, the wrath of God falls upon them. Amen. Praise be to the name of the Lord. Now, mstari wa 3, but Jonah arose to flee to Tarshish from the presence of the Lord. He went down to Joppa and found a ship going to Tarshish. So he paid the fare and went down into it to go with them to Tarshish from the presence of the Lord. Line 4. But the Lord sent out a great wind on the sea, and there was a mighty tempest of the sea, so that the ship was about to be broken up. Then the mariners were afraid, and every man cried out to his God, and threw the cargo that was in the ship into the sea to lighten the load. But Jonah had gone down into the lowest parts of the ship, had laid down and was fast asleep. Okay, tuachie hapo mstari wa 5 sababu mambo yangu ni mengi, masaa ni kidogo. Tunaona ya kwamba sasa Mungu ashatumana sababu ya Nineve, na mwenye naye ameamshwa. Tulikuwa tunaangalia karakta yake, mwenye tunaenda kuangalia karakta yake saa hii ili tuweze kushikanisha neema na sisi wenyewe na maisha yetu. Haleluya. Mungu ako na rehema. Hizo rehema zake wakati zinainterpretiwa kwa wale ambao wako katika dhambi, hiyo ndio tunaita grace. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. So now the children in Nineveh wako under the grace of God for them to survive or for them to die. Praise be to the name of Jesus. Na ndiposa sasa Jonah naye anatumwa. Now Jonah, in him, he is a man like us. Yeye ni binadamu kama sisi. Na ameitwa na the King of Kings ili aende apeleke ujumbe. Sio yeye awaokoe, apeleke ujumbe. Similarly, we as Christians, we are there. God has called us. Mungu ametupatia majukumu, ametuwekea mzigo ndani yetu so that we may exercise. Praise be to the name of the Lord. It is by the grace of God that we have received what we have received. Hallelujah. Tusiringe, tusijidai, I don't know, jina lingine la kuringa ni gani sasa? Tusiwe na maringo. Tusione ya kwamba tumefika kilele just because God has given us the grace. Amen. Praise be to the name of the Lord. Moses, usiwe na maringo because in the Sunday service, morning service, umepewa tu the grace to guide the people of the Lord. Hallelujah. Tunaelewana? Now, Jonah in his human nature anaanza kukumbuka ya kwamba Nineve ni adui zetu. Actually, Sunday nilisema ya kwamba Nineve, tutakuja kuona Nineve. Nineve walikuwa the strongest enemies of Israelites. Ndio walikuwa kumagitira hinya. Praise be to the name of the Lord. And so Jonah anaingia katika uutu na anaona ya kwamba Mungu hawezi wakomboa adui zetu, ilhali mimi naweza penda wakufe, wauawe. Praise be to the name of the Lord. Na Jonah anasema, what I know is that when I go there, God will surely forgive them. He will pardon their sins. Ya kwamba nikienda kule Mungu atawasamehe dhambi. Tazama, sisi kama Wakristo tuko katika hali kama ya Yona. Wakati mwingi ni wakati Mungu anataka ufanye kitu, Mungu ananena na njia nyingi. In the book of Hebrews chapter 11, and the Bible says that God, in the ancient days, God spoke through the prophets. Amen. Ikakuja akaanza kuongea through the Son Jesus. Amen. And now his spirit dwells in us, who convinces our spirits. Hallelujah. Kwa hivyo Roho wa Bwana anaweza to quicken you, anaweza kukunogonezea ufanye kitu, lakini sababu ya uutu wetu ambao unachukua like the greatest percentage of us, unasema sitafanya hivyo ili Mr. Ochieng asaidike. Ama tu unasikia let me not pray for that person. Unasikia Mungu amekwambia ombea Elder Dan, lakini unaanza kufikiria hapana, sitamwombea. Yeye huwa ananiombea, ama ni wangapi huwa wananiombea? Hiyo ndio the nature of human. Amen. Praise be to the name of the Lord. Hivyo ndivyo the spirit of Jonah gets in us. Hallelujah. Na unaanza kukumbuka jambo mtu alikufanyia na unakosa kutimiza mapenzi ya Bwana sababu mtu mwingine alikufanyia jambo. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. And so wakati tunaelewa the grace of God that it is in us, we shall now learn, tutaweza kujua how do we live with this grace of God so that we may please God. Amen. Praise be to the name of Jesus. Aha. Nikubalie kabla niingie katika kitabu cha niendelee mahali tulikuwa tumefikisha the character of Jonah. Mr. Mwangi, unaweza tutafutia Second Timothy. Kuna kitu tu nimekumbuka katika Second Timothy chapter 2 mstari wake wa 21. Second Timothy. Yeah, about if everybody cleanses himself. Eh? Okay. Yes. Hebu tuende mstari wa 20 ili tusome na 21. Mstari Second Timothy, mwenye anaandika tuandike Second Timothy chapter 2, 20 and 21. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. Nimesimamia hapo kwanza. Katika nyumba kuu kuna vyombo vingi, zingine za dhahabu, zingine za bao, zingine za udongo. Lakini imesema aje? But also of wood and clay, some of honor and some of dishonor. Vyombo zingine ni zile za kuheshimika, zingine sio za kuheshimika. Wakati tunanena about the in a great house, tuchukue sasa sisi kama wanadamu. Kati ya wanadamu ambao waliumbwa na Mungu, kuna watu aina tofauti. Haleluya. Na wengine wanaonekana ni wa kuheshimika pia katika kanisa la Bwana. Haleluya. Wengine tukiwaangalia kwa mawazo yetu tunaona huyu sio wa kuheshimika. Mwingine unaweza angalia useme na Mose huyo ni kirufau, huyo ni wambao. Mwingine unaweza angalia useme na pastor ni yule wa gold. Unaangalia mwingine unasema huyu naye ni yule wa udongo. Praise be to the name of the Lord. Kulingana na the judgment vyenye sisi wenyewe huwa tunaweka watu into clusters, tunaweka kwa tu group. Naomba ya kwamba katika kanisa hili letu la PEFA tusiwe watu wa kuweka watu kwa tu groups. Haleluya. Sababu wakati tutaanza kuwaweka kwa vikundi, neema ya Bwana itakosa nafasi. Praise be to the name of the Lord. Mstari wa 21 inasema nini? Tusome pamoja. Therefore, if anyone, haisemi sasa vessels. Sijui kama umeona hivyo. 20 tulikuwa tunasema vyombo. Lakini 21 imesema if anyone. So wakati tulikuwa tunapewa vyombo, Tulikuwa tunaletewa vitu zenye tunaweza elewa. Hallelujah. But wakati huo tukiambiwa about vyombo, tulikuwa tunaambiwa about anyone. Hallelujah. So, wakati tuko katika neema ya Bwana, tusiangalie watu kama vyombo. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Let the grace of God be so sufficient to us that we may hold everyone else in honor. Hallelujah. Sababu we are God's creation and created to serve the purpose of the Lord in our times. Praise be to the name of Jesus. Maandiko inasema, therefore, if anyone cleanses himself from the latter, latter ni chapter, ni line 20, he will be a vessel of honor. Hallelujah. Anyone, if anyone cleanses, kama yeyote akijitakaza, okay? Yeye mwenyewe kutoka mambo yenye tumesoma lata, mambo yenye tumesoma mstari wa 20, na sababu uelewe mstari wa 20 venye inasema ndio inaendelea, he will be a vessel. Sasa inakurudisha ya kwamba huyo sasa, huyo ulikuwa unaita chombo, atakuwa wa kuheshimika. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. So that is what the grace does. Kazi ya neema ya Bwana, it is to transform us. Hallelujah. Hallelujah. Romans chapter 12, hapo mstari wa 3 inasema nini? Usiende, usiende, usiende. Weka tu hapo. Inasema ya kwamba we be renewed in our minds. Si ndio? Maandiko inasema hivyo. Ashafika kule. For I say through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly as God has dealt to each one a measure of health. Tuendelee. Mstari wa 4. Thank you. For as we have many members in one body, but all the members do not have the same function. Unasikia zile vessel tulikuwa tunasema? Aya, twende. Aha. So we being many are one body in Christ and individually members of one another. Sitaki tuende zaidi sababu tutaenda zaidi na nitapoteza mahali tulikuwa. So unaona Romans venye inajaribu kusisitiza about us. Amen. Also being the vessels, sisi tumefanyika kuwa wa mwili mmoja. Hallelujah. And now this grace of God ndio inafanya kazi kati yetu, na ili nikiwa na Pastor Michael tutaweza kukaa in unity and to serve the purpose of the Lord. Hallelujah. Wacheni tuachilie the grace of God in our times to serve. Amen. Praise be to the name of Jesus. Amen. And so Matthew chapter 28:11. Matthew chapter 28:11. Tunaijua sana, evangelists wanajua hii sana sababu ni yenye mara mingi huwa tunaitumia. Maandiko inasema, aha, hebu nione. Pada kidogo juu. If ninasahau hiyo line, maybe ninaweza uliza Elder James aniangalilie. Kidogo tu. Usiende sana. Yes, Elder James, yenye inasema ya kwamba come to me all who are heavily laden and I shall give you rest. Yeah? 11:28. Oh, okay, sawa. 11:28, thank you. I think ni venye inakuja haraka kwa mind yangu. Wacha tuangalie. Hebu niangalilie 11:28. Oh, good. Ha. Asanteni sana Reverend and Elder. God bless you so much. Twende mstari wa 27. 27. All things have been delivered to me by my Father. Huyu ni Yesu ambaye ananena. Sawa sawa. Si tuko pale? And we have said that it is by grace that we were given Jesus. Na wakati Yesu alikuja kwetu, alipewa utawala wote.
Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Unakumbuka pia wakati alitoka katika maombi siku zile 40, mwenye walipatana naye wa kwanza ni shetani akimjaribu, wakati anamwambia nitakupatia utawala. Si unakumbuka? Unakumbuka hayo vizuri? Now, shikanisha sasa hapa Matthew 11:27 na 28 ndio our key points for now. All things have been delivered to me by my Father, and no one knows the Son except the Father. Nor does anyone know the Father except the Son, and the one to whom the Son wills to reveal him, 28, to reveal him. So, tumetolewa 27 inatutoa mawazo yetu kutoka kwa ulimwengu. Inataka sasa kutushikanisha na Mungu Baba. Na anasema ya kwamba hakuna anayejua Mungu Baba ila tu mimi. Sasa Yesu ndiye anasema ila tu mimi. Aya, alafu inaendelea kusema na hakuna ambaye anamjua ila kupitia kwangu. Now, Yesu mwenyewe, Yesu akiwa mlango. Amen. Kumbuka Yesu wakati mwingi anasema ya kwamba I am the way. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Na sasa ili tuweze kumjua Mungu tutapitia kwa Yesu by grace. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. It is by grace that we shall know him and we shall know his ways. Na diposa anamalizia hapo na kusema na kwa yeyote ambaye anampenda, anapenda kujua Yesu. Mstari wa 28. Come to me all you who labor and are heavy laden. Yani Yesu anasema basi kama unataka kumjua Bwana, njooni kwangu nyote ambao mnasumbuka. Kwa Kiswahili nasema na kulemewa na mizigo mizito. Haleluya. Hakuna mahali inatuambia kwanza endeni muweke mizigo. Inatuita jinsi tulivyo. Come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Amen. Praise be to the name of Jesus. Kwa hivyo kupitia kwa neema ya Bwana tunapata pumziko katika Kristo Yesu. Hallelujah. We have been called the way we are in our tribulation, in our scenarios, in our situation. Jambo lile ambalo ni ligumu sana kwako, Jehova anakuita njoo kwangu jinsi ulivyo na hiyo shida, na mimi mwenyewe nitakupumzisha. Praise be to the name of Jesus. Hallelujah. Hivyo ndivyo Mungu akiwa kitini chake cha rehema aliangalia Nineve, akaona venye uovu ulikuwa umezidi, na akamtuma Yona aende mahali pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Naye Jona ako na karakta yake, ako katika mwili huu. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Hajagundua the grace of God is at work. Sikia, Sade tulisema the character of Jonah. Jambo la kwanza, alikuwa anajua Mungu. Mwenye anaendelea kuandika tu anaendelea kuandika character of Jonah. Alikuwa anajua Mungu na alikuwa anajua jinsi Mungu hufanya kazi. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Number two, tukasema he was a rebellious though a prophet. Yeye alikuwa mkaidi kwa Mungu, alikuwa anakaidi agano la Mungu ama sheria. Ama sheria ya Mungu. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Japokuwa yeye alikuwa nabii. Hivyo ndivyo sisi kama Christians at times tunakuwa wakaidi hata kama tunajua tumeitwa na Bwana. Hallelujah. Na mioyo yetu inakaa migumu. Hallelujah. Neno wakati linasema usiufanye moyo wako kuwa mgumu, wakati neno linapokuja, sio saa hii tuko kwa kanisa, hatuko upenea. Hallelujah. Saa hii tuko kwa kanisa. Sasa ninanenea kanisa. Wakati neno linasema hivyo usiufanye moyo wako kuwa mgumu, ni kumaanisha ya kwamba utengeneze moyo wako for your soul, your heart to be a fertile land. Wakati mpanzi anapanda, mbegu zingine zilianguka wapi? Kando ya barabara. Zingine Kwa miiba. Zingine zikaanguka wapi? Zingine zilianguka wapi? Mwisho kabisa zingine zikaanguka kwenye rotuba. Amen. Praise be to the name of Jesus. Wakati tunaambiwa ya kwamba usiufanye moyo uwe mgumu, unaambiwa by the grace of God, make your heart to be a soft land, to be a fertile land. Amen. Ya kwamba moyo wako uwe receptive to the word of God, iwe ya kupokea neno kwa neema, na utaweza kuzaa mazao mazuri. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Katika kanisa hili ninajua wengine wameanza ku sense that Moses anapenda John 15. Si kuna watu wanajua ninapenda hiyo ambayo inasema ya kwamba I am the and my Father is the vine dresser. Every branch in me that bears fruit, he prunes so that it may bear more fruits. Amen. Hallelujah. Huwezi zaa matunda mengi kama mchanga wako hauna rotuba. Hallelujah. Na hii rotuba, it is by the grace, sio kwa bidii zetu. Maandiko yametuambia Matthew 11:28, come to me all you who labor and I shall give you rest. That is the grace of God. Amen. Tunaona ya kwamba Jonah had little concern towards others. He was selfish. Tuliangalia hiyo. Number 4, Jonah had to repent. Also, wakati amepresiwa sana, alikuwa anaingia katika hali na anatubu akiwa wapi? Katika tumbo la samaki. Ukimalizia Jonah the last line inasema ya kwamba Mungu akamtuma samaki mkubwa akammeza. Haleluya. Maandiko inasema alikaa katika tumbo ya samaki siku 3 usiku 3. Haleluya. Mausiku matatu. Praise be to the name of Jesus. Wakati ako katika tumbo, the grace of God was still sufficient. Mungu hakumuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani umetumwa na Mungu mwenyewe. Sauti umesikia ya Mungu, lakini unaikaidi. Unatoroka na unasema nirusheni katika ziwa ili mimi nitorokee Mungu nikufe hiyo iishe. Lakini the grace of God zinakuja, unarushiwa hapa, and the grace of God waits you on this end. Amen. Praise be to the name of the Lord. Asante, asante. God bless you. So that is how we as Christians tunajaribu kufanya mambo, tunatoka katika wema wa Bwana, katika neema ya Mungu, lakini his grace is so sufficient that hata wakati umeenda mbali, ana uwezo wa kukurudisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu cha Isaya 59, maandiko inasema ya kwamba and his hand is not short to deliver. Jina la Bwana lipewe sifa. His hand is not short. Ashafika kule. Behold, the Lord's hand. Behold, the Lord's hand is not shortened that it cannot save, nor his ears heavy that it cannot hear. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia, Yona amerushwa, ako katika tumbo la samaki. And now maandiko inasema ya kwamba nao masikio yake sio mazito kusikia. Yona analilia Mungu akiwa wapi? Katika tumbo la samaki. Na Mungu yuko juu mbinguni, the King of Kings. Amen. Na sababu masikio yake sio mazito, akasikia maombi yake. Praise be to the name of Jesus. Jambo lingine la Jonah, he was quick tempered. Ni mtu mwenye hasira, alikuwa na hasira nyingi. Jonah, grace ya Mungu haingepata nafasi ndani yake. Haleluya. Sababu ya hasira. Na katika somo letu la Bible study, nakumbuka kuna wakati nilisema venye nilikuwa na hasira. Amen. Hata sisi kama Wakristo, kuna mambo ndani yetu ambayo inazuia the grace of God to live, to dwell in us. Amen. Na kama pia the grace of God is upon you, unashindwa Kurealize that unashindwa kuelewa ya kwamba neema ya Mungu iko juu yako. Amen. Mungu wa uzima atusaidie na ya kwamba hasira zitoke ndani yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Amen. Haleluya. Kuna watu wanateswa na hasira katika hili kanisa letu la asubuhi. Kuna mtu ambaye huwa anateswa na hasira? Haya. Sio lazima hasira. Unajua Mose alikuwa anateswa na hasira. Kuna mtu anateswa na jambo ya kwamba hata kama umeokoka unajipata baada ya jambo hilo huna amani katika Bwana. Kuna jambo kama hilo linakukosesha amani katika Bwana wakati unamtumikia Mungu. Praise be to the name of the Lord. Mnanipata vizuri? Kuna jambo linakupatanga ama huwa unapatana linatoka ndani yako, si lile linaletwa na mtu mwingine. Praise be to the name of the Lord. Elder James, maandiko inasema ya kwamba chenye kinadhuru mwanadamu sio chenye kinaingia, ni chenye kinatoka. Hallelujah. Praise be to the name of the Lord. Kuna kitu huwa kinatoka ndani yako, unasikia baada ya kusema maneno yenye nimesema, Ngai mwathani ndekera, sina neema tena. Are you getting what I'm saying? Mnanipata vizuri? I want to say this morning that the grace of God is upon you. Hiyo kitu tunaweza ikomesha leo na ikome milele. Praise be to the name of Jesus. Because the grace of God is upon us. Hallelujah. Yesu amesema ya kwamba hakuna ajuae Bwana Baba ila tu kunipitia. Hallelujah. Na akasema ya kwamba nyinyi ambao mmesumbuka, njooni kwangu nitawapa pumziko. That is the grace we are talking about. We are praying that God may give us rest this morning. Amen. By his grace that we may enjoy, we may have the fullness of joy in Christ Jesus. Nimeongea Kiingereza. Ninaomba ya kwamba Mungu akatuneemesha ya kwamba kupitia Yesu Kristo tukapate wingi wa furaha katika Kristo Yesu. Hallelujah. Praise be to the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bado maneno ya Jona hatujamaliza, lakini neno la Mungu ni nzuri. Kuna mtu ambaye anasikia kuna kitu kinamkwaza katika neema ya Bwana. Chochote kile, unaweza inua tu mkono wako. Pastor ako hapa, tutampatia nafasi aweze kuomba. Kuna mtu? Kuna mtu anasikia kwamba angependa maombi ya kwamba akapata the fullness of joy? If you are there, you can just lift your hand up. Na siku ya leo itakuwa ya tofauti in your life. Is there anyone? Amen. Sijaona mtu ambaye ameinua mkono. Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, twakushukuru sababu ya neema yako. Twakushukuru sababu wewe ni Mungu mkuu na you searches our innermost. Tazama washirika hawa ambao wamekuja kukusikia. Jehova, sisi wote Bwana tunatubu dhambi zetu, sababu Jehova, bila neema zako hatuwezi, bila nguvu zako hatuwezi. Kuna mambo ambayo huwa inatoka ndani ya mioyo yetu na inakwaza huduma katika maisha yetu. Yeyote ambaye ako katika kikao hiki na ana jambo anaomba Mungu ukamuondolea, ya kwamba hili jambo lisije likawa kizuizi katika huduma, lisije likawa kizuizi katika familia yake, lisije likawa kizuizi katika hali yake ya kazi. Jehova, muondolee. Your heart is not short to deliver. Tunaomba ya kwamba mkono wako wenye nguvu, wenye uwezo, ukaweza kumbadilishia maisha, asikuje akajuta ni jambo gani, ni kwa nini akaingia katika somo la asubuhi la Jumapili na akaachwa bila uguzo wako. Bwana, tunaitisha uguzo wako katika ibada zetu siku ya leo. Jehova, tuneemeshe by your grace, O God. Help us that we may worship you with our whole hearts, with our spirits, O God. May you lead us in your way. For this is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Bwana wabariki na wapenda sana. May God bless you. Amen. Tupigie Bwana makofi vizuri.